Njia ambayo tunataka kuonyesha watu wetu ni kwamba tusipoteze watoto wetu, wasipoteze heshima kwa njia ya siasa. Kutafuta kiti sio kutukana mama yako ama baba yako ama ndugu yako mkubwa. Unauza sera zako, wananchi wakupe kiti uongozi. Kujua kuandika media sio daraja ya kwenda juu ati utukane kila mtu. Tunataka kuonyesha hawa mila yetu tangu zamani ni heshima. Umasaini tangu dunia iundwe walikuwa na viongozi na kulikuwa na njia ya kutafuta uongozi bila matusi, bila haramu, bila tashwishi ingine yoyote. Na sisi tunataka kuomba wanasiasa wetu wa Kajiado watuheshimu kama wazee. Sisi ni baba zao, kuna wengine mama zao. Kila mtu anajua mrengo yake kisiasa, hiyo ni siri yako, unaenda kuweka kwa debe, unajua unaweka wapi. Lakini watuheshimu na sisi tuwaheshimu, na tunawauliza, uchaguzi imeisha, na kama uchaguzi imeisha, Mungu amechagua yule anataka. Biblia inasema watu wanapiga kura, lakini Mungu ndiye anachagua kiongozi. Sasa wamechaguliwa, rais ni Ruto, governor ni Lenku, MCA ni yule amechaguliwa, women rep the same, senator the same. Tunataka waheshimiwe, wapewe nafasi yao. Jamani, miaka 5 sio mingi.